Yesu, sio tena malaika.
Amen.
Akaenda sema stop, hii haiko kazi yako. Haujui magumu ya watu, haujui shida ya watu, haujui jinsi mwili unaumia.
Ndio. Ndio.
Stop, sio tena wewe, sio tena hii maji, lakini ni jina langu.
Stop. Eh. Eh.
Mtu yeyote, mahali popote, wakati wowote, saa yote, kwa matatizo ya aina gani, akiniita nitatenda.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Malaika akafunga vitu vyake akarudi, na ikabaki sasa wakina Petro anaambia mtu simama kwa jina la Yesu, pokea muujiza.
Hallelujah.
Wakipita miujiza inafanyika, sio huduma ya malaika, ni huduma yako sasa wewe.
Inafanyika. Amen.
Haleluya! Kuwaponya wagonjwa, kujibu mahitaji ya watu, miujiza, ili watu hapa Kenya hii sehemu wamuone Mungu, sio tena wa malaika, ni wewe.
Amen.
Sema ni mimi, ni wewe, sema ni mimi.
Ni mimi. Ni mimi.
Haleluya, haleluya!
Amen.
Hakuna malaika ambao watapita huku kuwaponya watu, ni wewe. Hakuna malaika ambao watapita huku kufanya miujiza, ni wewe. Haleluya. Sababu ya tatu, alikuja kuwatangazia wale wote ambao hawana mtu ama hawana watu. Haleluya, ya kwamba yeye ndiye mtu wa wale wasiokuwa na watu.
Amen.
Ndiyo maana aliwapita wagonjwa wote, akiona hawa wana watu, hawa wanaangalilia ndugu zao. Ikiwa amelala, anaona ndugu yake anaongea, anasema mwangalie huko kubirika kama itatibuliwa. Anaangalia huyu yuko na mtu, ule yuko na watu, ule ana watu. Akaenda kumwangalia yule ambaye hakuwa na mtu, ili apate kuwatangazia wale wote ambao hawana watu kama yeye ni mtu wa karibu. Haleluya! Ay. Muda wangu ama siku zangu hapa ni ndogo, ningewapatia ushuhuda ya maisha yangu jinsi Mungu amenitembeza. Acha niseme tu, nilipokuwa Goma, nimetaka kuja Uganda, sikuja kwa mtu ama mtu ameniita ama kanisa limeniita kama nini, lakini aliniambia usitumainie watu, usitumainie pesa, lakini tumainia Roho Mtakatifu.
Ndio. Amen.
Kwa sababu kuna wakati watu wanaweza taka kukusaidia na wanakusaidia, lakini shida lina nguvu ya kuwapita wao.
Ndio.
Kuna wakati pesa zinaweza fanya kazi, lakini hitaji ni zaidi ya pesa.
Ni kweli.
Unaweza pelekwa kwenye mahospitali ya kila aina, wanalipa pesa, lakini pesa hazileti uponyaji.
Kabisa.
Haleluya! Wale ambao hawakuwa na watu, Yesu alitaka kuwatangazia kama yeye ni mtu wa karibu nao.
Amen.
Usijali Kenya, umeona kuna jamaa ambazo zinainuka sababu baba yake alikuwa mtu fulani, yule sababu kaka yake anatumika fasi fulani, yule kwa sababu kuna wengine wanaolewa tu kwa sababu ni mtoto wa.
Ndio. Kwa kweli.
Haleluya!
Amen.
Hata wewe wakati mwingine umekaa umejiuliza, ukianza kuangalia hata kwa historia ya wababu, baba yake na baba yake na baba yake na baba, mama yake na mama yake na mama yake na mama, hakuna mtu.
Hakuna.
Hata unafika kwako mwenyewe umesema, jamaa letu lilikuja kushindikizana. Hata wakati mwingine unasema, lakini baba, wakati wenzako walikuwa wanapata viwanja, wakati wenzako walikuwa wanafanya hivi, wewe ulikuwa wapi?
Kulikuwa. Eh?
Yesu ni mtu wa karibu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ujue kuna mtu wa karibu ambaye ni Kristo Yesu.
Amen. Amen.
Hizo ndizo sababu tatu kubwa zilimfanya apitie Kwenye birika la Betsaida. Kama unasikia ujumbe huu, simama tuombe Mungu. Tumetaka omba Mungu. Tumetaka omba Mungu. Hebu ningetaka ufinike macho yako na ukitafakari, ukitaka kama utaweza, Roho Mtakatifu akupeleke siku ile kwenye birika la Betsaida, umuone ule mtu ambaye alifanya miaka 38 usiku na mchana akilala kwenye godoro pasipo matumaini yoyote. Huenda kuna wengine ambao walikuwa wanakuja kumtembelea hapo, ni watu waliokuwa wagonjwa kama yeye, lakini wakapona. Na alikuwa anajiuliza, mimi hadi lini nitabaki na matatizo hii? Watu walikuwa wanajaribu huenda kuja kupita, lakini hawatasubiria malaika atibue maji. Wengine huenda wangiona hata tumemtupa, kama hatapona atalumia zaidi. Huenda alikuwa anasubiria hadi atakapokufa basi. Kwa siku asiyoizani, kwa saa asiyoizani, Yesu akapita kwenye birika la Betsaida, akatembea akiwaangalia watu, na akamuona mtu ambaye hakuwa na watu. Akamuuliza, je, unataka kupona? Na mimi nimekuuliza, je, umetaka kupona? Je, abadilishe historia ya maisha yako? Ameweza.
Ndio.
Yeye ametenda mambo makubwa.
Ndio.
Hakuna jambo lisilowezekana.
Asiloweza. Amen.
Ametenda. Ametenda mambo makuu. Hakuna jambo wezekana. Ametenda mambo makuu. Huyu Yesu ametenda mambo makuu. Ametenda mambo makuu. Hakuna jambo lisilowezekana. Ametenda mambo makuu. Inua mikono yako miwili juu, mwambie Bwana, shukuru sababu umeniona, sababu umenigusa. Anza kushukuru tu, mwambie Bwana, nimeshukuru. Nimeshukuru sababu umeniona. Nimeshukuru sababu umeniponesha. Toa sauti yako umuombe Mungu. Usione tena shida yako, usione tena matatizo yako, lakini ushukuru tu. Anza kumwambia Bwana, nimeshukuru sababu umebadilisha historia ya maisha yangu. Nimeshukuru sababu umeniponesha. Nimeshukuru sababu umenijibu mahitaji yangu. Una mahitaji, una mahitaji, tuna mahitaji, lakini ushukuru tu. Mwambie Bwana, nashukuru. Oh, nimekushukuru Bwana, nimesema asante. Asante mfalme wa amani, asante Bwana, asante kwa kuwa umetenda, asante kwa kuwa umemponya huyu dada, asante kwa kuwa umemponya huyu mama, asante kwa kuwa umemponya huyu baba, asante kwa kuwa umebadilisha historia ya maisha yake, asante kwa kuwa umempatia harusi ya heshima, asante kwa kuwa umeinua familia yake, asante kwa kuwa umewafungua ndugu zake, umefungua vivu. Asante, asante, asante Roho Mtakatifu. Na shukuru Bwana kwa kuwa umetufungua. Asante kwa kuwa umetuponya. Asante kwa kuwa umemaliza mahitaji yetu. Asante kwa kuwa umeleta majibu kwa kila matatizo yaliyotusumbua. Oh, tunakushukuru Bwana. Jioni hii Sema asante. Jioni hii tunaliinua jina lako. Jioni hii Bwana tunakutukuza. Jioni hii tunasema asante. Asante kwa kuwa wafungwa wamefunguliwa. Asante kwa kuwa wagonjwa wamepona. Wote waliokuwa na maumivu ndani ya miili zao, wote waliosikia tumbo, wote waliosikia vichwa, wote waliosikia uzito, wote walioikaliwa na maumivu kwenye migongo, Bwana umewaponya, umewaponya, umewaponya. Walitaka kuwa hapa lakini wakaziwizwa na kazi. Bwana umewaponya, tunakushukuru. Oh, haleluya, ubarikiwe Bwana, utukuzwe Bwana, uinuliwe. Oh, sifa heshima zikurudilie. Nasema asante kabisa, asante Bwana, asante, asante Mfalme, asante, asante Baba, asante, asante Mungu kwa kuponya, asante Bwana kwa kufungua, asante, asante. Oh, haleluya, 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 haleluya. Oh, ubarikiwe Bwana, ubarikiwe Mfalme. Finika macho yako tu na utanyamaza kimya. Kwa moyo wako uamini miujiza. Amini ya kwamba kabla bado haujaomba, Bwana amejua matatizo yako, amejua shida zako. Nimetaka kuomba juu ya wagonjwa mahali ulipo, ikiwa ni wewe mgonjwa, ikiwa mgonjwa yuko kwenye familia, saa hizi kuna nguvu za uponyaji zinazotambaa, kuna nguvu zinazotambaa, uwepo mpya kama vile ilivyokuwa Pentekoste. Biblia inasema ghafula kukaingia uvumi kama uvumi wa upepo, na ukajaza nyumba, na wote wakajazwa na Roho Mtakatifu. Huo uvumi mpya umeingia saa hizi na kuanza kukugusa. Amini ya kwamba Mungu yuko na kugusa. Biblia inasema jemadari moja wa Suria, General Naaman, alikwenda kwa nabii Elisha, na alipofika alikuwa anafikiria ya kwamba Elisha atamgusa, atamwombea, atamgusa, lakini kusikia Elisha anaambia watu, mumwambie aende akajitupe Yordani mara 7. Naye akafadhaika akasema, nilifikiri atakuja kuniombea, nilifikiri atanigusa ili nipate kupona. Usimtilie Mungu njia ya kuishi miujiza yako. Sio mimi ambaye nitakuponya, sio mchungaji Agri atakuponya, lakini ni Roho Mtakatifu, naye yuko na kugusa mahali ulipo saa hizi. Kwa jina la Yesu Kristo pokea uponyaji. Kwa jina la Yesu Kristo pokea uponyaji. Kwa jina la Yesu Kristo pokea uponyaji. Kwa Yesu Kristo pokea uponyaji. Kwa jina la Yesu Kristo pokea uponyaji. Kwa jina la Yesu Kristo pokea uponyaji. Kwa jina la Yesu Kristo pokea uponyaji. Na amuru kila magonjwa iliyokufunga, funguliwa, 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 funguliwa katika jina la Yesu Kristo. Na amuru roho chafu iliyokuikalia miaka ilijificha ndani yako, ni ndiyo toka kwa jina la Yesu. Ale, mwachilie, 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 mwachilie kwa jina la Yesu Kristo. Mwachilie, mwachilie, mwachilie. Biblia inasema ilikuwa siku ya Sabato, Yesu aliingia kwenye sinagogi na akamwona mwanamke mmoja alikuwa na nyonzo, naye akasema, huyu ni binti wa Ibrahimu, hawezi kusumbuliwa hivi. Binti wa Ibrahimu hawezi kusumbuliwa hivi. Nawe hauwezi kusumbuliwa. Hii roho chafu nimeiamuru ikuache katika jina la Yesu Kristo. Orabashanda Kedoboroboshaka. Landa nakadalabo korobosha. Yatamanda rabode garabo shikata yamakata. Landa rababa reketiribu jakata sanda lamaka. Lekenda ramado glada nava parari. Yanda rabasha dogolo vigenta brada nava. Sanda igeno golosha rabode grada nava parana wigensha. Landa na yake delebe jakoto salama. Lando robrode karia. Shenda lama gada laba kende rebesha. Losonda ya makarabakande. Oro shaka ya basanta. Rende rebekeria baba. Katika jina la Yesu Kristo. Oh, miguu yako imewaka moto. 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 Hiyo ni alama ya ufungulifu. Hiyo ni alama ya ufungulifu. Hiyo ni alama ya ufungulifu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu, jina la Yesu Kristo. Oshanda rabake keterebosha. Landa na yama gadalabo shekere. Ya dagalabo jekenda labakari. Losanda labakande rebe rikorobosha. Landa na yakando roboshiki. Haleluya, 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 haleluya. Oh, reboshendereke. Amanda labakara yeke dolo shanda la makeria landa na dalabo karabashiki. Mungu iko nyuma ya maneno ya watumishi wake ili apate kuyatimiza. Hii ni maneno yangu nimeyasema juu ya maisha yako. Ikiwa wewe bado hujaolewa na kuoa na unahitajia kumpata mume ama mke mzuri, kwa wakati wa Mungu, Bwana akubariki. Harusi ya amani, harusi ya salama. Pasiwe miongoni mwenu mtu ambaye atakuwa tasa. Bwana aguse tumbo zenu, viuno vyenu, na awabariki watoto wazuri, watoto ambao watakuwa baraka kwenu. Bwana awafungulie milango ya mafanikio. Kila mtu ambaye anafanya biashara ama atafanya biashara, Mungu amshangaze. Mungu ainue biashara vyake. Yule ambaye atagusa moja, Bwana aizalishe kuwa 10. Ikiwa 10, Bwana aifanye kuwa 1000. Alafu iendelee kuongezeka milioni, milioni kwa milioni. Bwana ayafanye miujiza juu ya maisha yako. Kila yule ambaye atajiandaa kuwasili kukuangamiza, njama yake imwangamize mwenyewe. Bwana akutenge na marafiki wabaya katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kifungo cha jamii ambacho kitafuatana na maisha yako tangu saa hizi, kama jinsi Bwana Mungu aishivyo na roho yangu iishivyo mbele yake, nimekutangazia baraka, nimekutangazia mafanikio, nimekutangazia uamsho. Bwana akuvike nguvu mpya, Bwana akuvike uwepo mpya, Bwana akupatie imani, roho ya kumpenda katika jina la Yesu Kristo. Landa rebe rebo shara basanda yandolo shakala rebegedele boshaka ramandolo shaka yabakete landa rabashada labakaria baba sondo loboji karabakanderebe londa yamada labakarabo shanda igere landa motolobo sharabasanda. Haleluya, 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 haleluya. Utaketi mahali ulipo, kaa nafasi yako taratibu.